Mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ikiwa ni Disemba 29, siku ya Jumapili. Mada inasema zaidi ya matarajio ya kuridhisha. Mungu hatuulizi tu, je, wanipenda? Bali Mungu mwenyewe humpenda kila mtu na hufanya hivyo bila masharti. Kwa hakika anakupenda wewe na mimi na kila mtu mwingine bila masharti kuliko tunavyoweza kufikiria. Na tunaujua upendo huu kwa jinsi ambavyo ametenda katika historia ya watu wake. Soma Kutoka 33 aya 15 hadi 22 na kutafakari muktadha wa aya hizi na simulizi ambalo linaonekana. Kifungu hiki hasa aya 19 kinafunua nini kuhusu mapenzi na upendo wa Mungu? Kila kitu kilionekana kupotea mara tu baada ya ukombozi wa ajabu wa Mungu wa watu wake kutoka utumwani Misri. Watu wa Israeli walikuwa wamemwasi Mungu na kuabudu ndama wa dhahabu. Musa aliposhuka kutoka mlimani, aliona walichokuwa wamefanya, akatupa chini zile mbao zenye zile amri 10 na kuzivunjavunja. Ingawa watu walikuwa wamepoteza haki yoyote ya fadhila za agano na baraka ambazo Mungu alikuwa amewapa bila masharti, Mungu alichagua kwa hiari kuendelea kuwa nao katika uhusiano wa agano licha ya kutostahili kwao baraka za agano. Maneno ya Kutoka sura ile ya 33 aya 19, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakayemrehemu, mara nyingi yanaeleweka vibaya kumaanisha kwamba Mungu huchagua kwa hiari kuwahurumia watu fulani, lakini si wengine. Hata hivyo, katika muktadha, Mungu hasemi hapa kwamba atakuwa mwenye fadhili na huruma kwa baadhi ya watu na si kwa wengine. Hivyo sivyo Mungu anavyotenda kazi. Kinyume na teolojia fulani inayoenea ambapo Mungu huamua wengine wapotee na kukabili hukumu ya milele. Basi, ni nini Mungu anatangaza hapa? Kimsingi, Mungu anatangaza kwamba kama muumbaji wa vyote, ana haki na mamlaka ya kutoa neema na huruma bila masharti hata kwa watu wasiostahili kabisa. Naye atafanya hivyo katika hali hii hata baada ya uasi wa ndama wa dhahabu, kwa kuwarehemu watu wake Israeli hata kama hawakustahili. Hili ni mojawapo ya matukio mengi ambapo Mungu anadhihirisha upendo wake na kufanya hivyo zaidi ya matarajio yoyote ya kuridhisha. Habari njema kwetu sote, au sio? Ni kwa njia zipi Mungu ameendelea kufunua na kudhihirisha upendo wake kwako hata kupita matarajio yoyote ya kimantiki? Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, hii ni Disemba 29, mada ikisema zaidi ya matarajio ya kuridhisha. Na kwa nukta hiyo ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.